E bwana, mara baada ya michezo ya CAF kuweza kumalizika kwa maana ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. E bwana, CAF moja kwa moja leo hii bana wameweza kutoa orodha ama ranks za CAF kwa upande wa vilabu kwa hapa barani Afrika, na kama kawaida wekundu wa Msimbazi Simba ameendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri, na kama tunavyojua ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa yupo nafasi ya saba, lakini mpaka hivi sasa mara baada ya kufanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, wekundu wa Msimbazi Simba amefanikiwa kupanda nafasi moja zaidi mpaka hivi sasa yupo nafasi ya sita. Lakini kwa upande wa wapinzani wao Young Africans ambapo walikuwa wapo nafasi ya 13 pia nao wamefanikiwa kupanda mpaka nafasi ya 10. Kwa hiyo unaona wamefanikiwa kupanda hatua tatu juu zaidi, lakini ishu ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba anaendelea kukaa juu zaidi ya Da Young Africans kunako zile ranks za CAF. Simba amefanikiwa kushika nafasi ya sita, wakati huo pia Da Young Africans yupo nafasi ya 10 na huenda pia wekundu wa Msimbazi Simba wakapanda nafasi za juu zaidi kwa sababu mpaka hivi sasa bado wapo kwenye michuano hiyo ya CAF Confederation Cup, wakati watani wao wa jadi kwa maana ya Da Young Africans wakiwa hawapo kwa maana wameweza kuishia kunako hatua ya makundi wakiwa wanashikilia nafasi ya tatu kunako kundi A ambalo walikuwa wanacheza. Bwana, nafasi ya kwanza inaendelea kushikiliwa na Al Ahly kutokea pale nchini Misri, huku nafasi ya pili bana akishikilia Esperance de Tunis kutokea kule nchini Tunisia. Wakati huo nafasi ya tatu akiendelea kuishikilia Mamelodi Sundowns ambapo unaweza kusema amemtoa pale Wydad Casablanca ambaye pia yeye ndo alikuwa akishikilia nafasi hiyo ya tatu, lakini kwa kutokana na ubora wa Wydad Casablanca kushuka kwa hivi sasa, lakini pia kama tunavyojua msimu huu Wydad Casablanca hakufanikiwa kushiriki kwenye kombe lolote lile linalo husiana na CAF kwa maana ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns amefanikiwa kumpiku Wydad Casablanca na kushikilia nafasi hiyo ya tatu. Wakati huo nafasi ya nne inaendelea kushikiliwa na Zamalek kutokea pia kule nchini Misri. Nafasi ya tano yupo Wydad Casablanca ambaye ameshuka kutoka nafasi ya tatu mpaka kuja nafasi ya tano. Nafasi ya sita yuko pale wekundu wa Msimbazi Simba, Lunyasi hawa ambao wanaendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa uzuri zaidi. Pointi ambazo wamefanikiwa kuzikusanya wekundu wa Msimbazi Simba ni jumla ya points 38 wakiwa nyuma kwa Wydad Casablanca ambao wao wamefanikiwa kukusanya alama 39, huku namba moja Al Ahly yeye amefanikiwa kukusanya alama 73. Kwa hiyo msimamo ndio hupo hivyo. Namba saba USM Alger Usma kutokea kule nchini Algeria. Wakati huo pia hawa wamegongana au wamefungana kwenye alama pamoja na RS Berkane kutokea kule nchini Morocco. Namba tisa yupo CR Belouizdad, huku namba 10 akishikilia Da Young Africans. Wekundu wa Msimbazi Simba kama kawaida bana anaendelea kutuwakilisha vizuri kunako upande wa kimataifa zaidi. E bwana, hayo yalikuwa ni machache tu ambayo yameendelea kujiri kunako upande wa kimichezo, lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Langu jina niite Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Uwe na wakati mwema na